Kufanya upige siasa zako, achana na siasa. Fanya siasa zako, kuja uongee na watu kwa soko, enda uongee na watu kwa town. Sasa hawa presidential candidates wote bado hatujaona mwenye tutampatia akuwe flag bearer ya Wakenya. Wacha 2026 ifike ndio tuchague, tuseme kama ni Kalonzo. Kalonzo ulikuwa unashika kichwa ya ndume, sawa, ni wewe. Kama ni Gachagua, wewe ndio ulikuwa unashika kichwa ya ndume, ni wewe, sawa. Hatutaki mwingine atatuambia mimi pia nilishika mkia ya ndume. Hapana kitu kaa hiyo. Kila mtu ashike pembe, angusha ndume chini, ndio tutasema wewe ni presidential candidate. Ya pili, manifesto za Ruto. Manifesto ya Ruto ya kwanza aliambia kina mama ataleta gasi ya 500 na 300. Hajaleta mpaka leo. Hapo X. Manifesto yake ya pili alisema wifi itakuwa kila mahali. Sasa kama wewe unatengeneza vitu zako, wewe ni mtu wa jua kali, utakuwa unauza vitu zako kwa mtandao. Hapo hajafanya. Sasa hii wifi ameweka kwa malls. Kwa mall, mwenye anaenda kwa mall ni wale matajiri. Sasa Ruto inafaa aende nyumbani. Na William Samoei Ruto, hii serikali yake sasa hii wameprint pesa mingi sana. Wameprint pesa. Haya jamani, wanatembea na pesa kila mahali. Alafu wanavunja sheria. Wakisha print pesa, badala wapeleke pesa Central Bank of Kenya, wanapeleka pesa kwa majikoni yao. Sasa hii Kindiki ako na pesa kama 5 huko kwao. Anatembea nayo kila mahali, anasema ana empower akina mama. Ati women empowerment. Women empowerment gani? Ama ni kuharibu pesa? Hii serikali ya William Samoei Ruto, nimesikia mwingine amesema hapa ati Ruto ni 10 bila break. Wacha nikuambie, kuna wengine hawajui siasa. Watu wa ODM, spokesperson wa ODM ni Secretary General Edwin Sifuna, na ndiye anapinga hii serikali. Alafu wewe ukikuja hapo unatuambia wewe ni mfuasi wa ODM, unatuambia 10 bila break. Na yule Edwin Sifuna ni nani? Kama wewe unatuambia 10 bila break hapa. Na Edwin Sifuna ndio spokesperson. Akisema Ruto hawezi supportiwa na ODM party 2027, hiyo ndio ukweli. Wewe ukikuja hapa unatuambia vitu za urongo urongo, wewe hujui siasa. Angalia vile siasa iko, alafu ujue kila mtu kwa party na role yake. Wewe ukituambia ati 10 bila break, hebu tuambie Ruto amekufanyia nini? Unatuambia ni 10 bila break, amekufanyia nini?